Tuko hapa na mashabiki kibao, inabidi tutafute shabiki mmoja atuelezee namna gani situations zinavyokwenda. Tunaye mashabiki ambao watatuelezea kidogo nini kinachoendelea kwenye siku ya leo. Hebu tuambie watazamaji wetu ambao wanatuangalia sasa hivi.
Sisi kama Simba Sports Club tumeanza wiki yetu nzuri ya kuanza msimu. Hivi leo tunatoka jijini Dar es Salaam tunaelekea Iringa. Kwanza tunakwenda kule Iringa, tuna jambo letu zuri kutokana na msimu unavyokuja vizuri.
Sasa kwenye siku ya leo mnaenda kufanya nini Iringa ili wasikilizaji wewe?
Sisi kama Simba Sports Club tunaenda Iringa, tunaenda kuzindua vitu vinavyohusiana na Simba Sports Club.
Okay.
Vya vinakufanana na Simba Day.
Asante sana bwana. Dada.
Ndio hivyo, sisi mashabiki wa Simba tunaelekea zetu Iringa kuzindua wiki ya Simba Day. Ehe.
Asante.
Yani ndio inaenda kuanzia Iringa, alafu baada ya hapo mtaona mambo uwanjani.
Sasa kaka, kuhusu habari ya jezi, mashabiki wengi wanazungumzia kuhusu jezi leo. Kwa upande wa pili washabiki kule kutoka Da Yanga, mnawaambia nini jezi zao na jezi zenu mnawaambia nini?
Kwanza nataka nikufahamishe kwa jina naitwa Sylvester. Ni sisi ni kikundi cha Kapla Magoli kama unavyotuona hapa. Unajua tunapotaka mambo mazuri kuna baadhi ya watu wasiotupenda sisi kupata mambo mazuri lazima ongea habari ambazo sizo. Sisi tunaamini uongozi wetu wa klabu ya Simba Sports Club itapofikia muda jezi zitatolewa na kila yoyote ambaye ni mwanachama shabiki atapata jezi kwa wakati. Haya maneno maneno, si jezi imekuwa hivi, sisi hatutambui. Tunauheshimu uongozi wetu, ndio maana tuko nao leo hapa.
Sawa sawa. Neno la mwisho dada.
Yeah, niseme tu kitu kimoja, wana Simba wote washabiki wakae tayari kwa ajili ya Simba Day. Leo tunaelekea kwenda Iringa, tunaenda kufanya vitu amazing. Stay tuned. Yani Simba tunarudi kivingine. This time don't measure kabisa kabisa kabisa.
Swali la kiuzushi. Tarehe 16 mtatoboa.
Tunaachaje kwa mfano? Sisi ndo Simba. Yani sisi ndo kila kitu. Wakae kwa kutulia, waambie tunakuja.
Ya, kwa majina naitwa Juma Yusuf Masasi maarufu Kinyago Tabata au Kinyago wa Simba. Niko hapa Mabibo, wanaita maarufu mahakama ya ndizi. Tunatoka hapa tunaenda zetu Iringa, tunaanza kufanya mambo makubwa, tunaenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba Day. Tuko pale Iringa, baada ya kutoka Iringa tunaenda kumaliza mambo yote pale Mafinga mjini. Kwa hiyo wana Simba dunia nzima endeni kufuatilia majambo yetu. Tuko na msafara mzito, Costa kama zote walisema 10 lakini zimezidi. Surprise ambayo nimeishangaa kufika hapa nimekuta ziko zaidi ya 10. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, endeni kusupport safari yetu, mtuombee dua. Tunatoka hapa kwenda huko Mafinga na kesho inshallah tunakamilisha jambo letu Mafinga na kurudi Dar es Salaam kwa sababu ya kuendelea kupambana na harakati za Simba Day. Kwa hiyo kwa ujumla, kutumia nafasi hii niwaambie wana Simba wenzangu tuendelee kukata tiketi na kununua jezi baada ya kuzinduliwa. Kwa hiyo tununue tiketi kwa wingi, tusisubiri siku ya mwisho ndio tukaenda kununua tukanue tiketi. Cha kuomba tununue tiketi haraka iwezekanavyo.
Yaani hizi ndio kazi zetu sisi, wengine wote wanaiga. Yaani sisi tunawaelekeza kwamba sisi ndio wenye kazi hizi, wengine wote wanasubiri, na tuliwaambia sisi tukifanya sisi wao ndio wanaiga. Kwa hiyo saizi wamekaa kwenye madaftari wanataka kutafuta kitu cha utofauti. Mnyama ndio jambo lake hili. Tunakwenda leo Mafinga, tunakwenda kukichafua. Watu wa Mafinga, mlioko Mafinga, mlioko Njombe, mlioko Kinengembasi, mlioko maeneo yote ya Chukua, Mikumi, Morogoro, Simba ni dude limoja likubwa sana kama ligorofa lenye gorofa 250. Simba ni lidude limoja likubwa sana kama gorofa lenye kama jumba lenye gorofa 250. Yaani hizi ndio kazi zetu sisi, wengine wote wanaiga. Yaani sisi tunawaelekeza kwamba sisi ndio wenye kazi hizi, wengine wote wanasubiri, na tuliwaambia sisi tukifanya sisi wao ndio wanaiga. Kwa hiyo saizi wamekaa kwenye madaftari wanataka kutafuta kitu cha utofauti. Mnyama ndio jambo lake hili. Tunakwenda leo Mafinga, tunakwenda kukichafua. Watu wa Mafinga, mlioko Mafinga, mlioko Njombe, mlioko Kinengembasi, mlioko maeneo yote ya Chukua, Mikumi, Morogoro, Simba ni dude limoja likubwa sana kama ligorofa lenye gorofa 250. Simba ni lidude limoja likubwa sana kama gorofa lenye kama jumba lenye gorofa 250.
Tunaendelea. Asante sana. Nyuma kamera Abbas Abdurrahman na vile vile shabiki wa Simba.
Anachukua vimbwanga. Asante sana. Nashukuru.
Sawa.
Kwenye siku ya leo nataka ueleze siku ya leo tu kwanza hapa.
Ndio.
Nini kinachoendelea kwa ufupi kabisa?
Kwanza tunaenda kupata baraka za wazee wa Iringa. Tunapata baraka kila mkoa, lakini safari hii wazee wa Mkwawa, unajua kulikuwa na shujaa mmoja anaitwa Mkwawa Shujaa.
Ndio. Kabisa.
Ehe, yule hakukubali kutekwa kabisa kabisa, kama kujimaliza. Kwa hivyo tumeitwa na wazee wa Iringa kwenda kupata baraka, kuweka kinga ili maadui wasiweze kuivamia timu yetu ya Simba kabisa. Viongozi wamefanya usajili mzuri, kwa hivyo tunachoomba ni kwenda kuomba dua na kuweka kinga, wadudu wasiweze kuingia na kuweza kututeketeza.
Kuna jamaa anasema kuna jezi ya Simba imetolewa mpya pale, lakini hii ni jezi ambayo imetoka ni rili ama jezi ambayo kuambia wewe kama shabiki.
Watulie, watulie, mambo mazuri yanakuja.
Watulie. Swali la kiuzushi. Nakuuliza swali la kiuzushi.
Ndio.
Jezi ya Yanga umeonaje?
Kwa kweli inatia simanzi. Inatia simanzi, na wale Yanga kindakindaki ukikutana nao pembeni wanakiri ya kwamba safari wamechemka. Kweli inatia aibu sana.
Kwa nini wamechemka?
Huwezi ukatoa sweta kwa ajili ya kuvaa watu wa mpira. Watu wa mpira wavae masweta. Watu wa mpira wanavaa fulana imenoga, inapendeza. Simba huwa tufeli, lakini kwa upande wa pili nimeonea huruma sana, wamefeli.
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki wa Simba kwenye siku ya leo ambao mnaelekea safari na muziki all the way Iringa Mafinga, unawaambia nini?
Neno la mwisho nawaambia wana Simba wakae mkao wa kula, wablashi meno, mwaka huu ni kicheko kabisa. Wablashi meno, mwaka huu ni kicheko kabisa.
Asante sana. Leo nimebahatika kusafiri na Simba kwenda timu ya Simba kwenda zetu Iringa Mafinga kwenye ufunguzi wa wiki ya Simba. Tuko hapa tumejiandaa rasmi, ikiwa Simba bado hawa ni viongozi wa Simba pamoja na ufundi na kila kitu, wana safari ya kwenda Mafinga Iringa kwenye uzinduzi wa Simba Week.